Yes, na hiki ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kikiwa katika jiji la Lubumbashi, nazungumzia Kongo, na ni kikosi ambacho kimepakia wachezaji wengi wa kutosha kwelikweli. Young Africans Sports Club, moja kati ya klabu ambazo zina thamani kubwa kwelikweli, ikiwa katika ndinga hili. Hii ni of course moja kati ya magari ya thamani haswa, na tunazungumzia moja kati ya klabu kubwa. So far so good. Tunamuona pia Sead Ramović na tunamuona pia of course assistant coach wa Young Africans, lakini pia technical sporting director yuko vizuri kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinafanywa vizuri, kila kitu kinafanywa kwa ufanisi. Naam, na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya ile media operation, na so far so good. Wachezaji wa Young Africans wako fiti kuhakikisha wanaweza kuwakabili wapinzani wao ambao ni Polisi Tanzania katika mchezo ujao. Ni Pacome Zouzoua, Serious Man, lakini pia Yao Kouassi Attohoula na wachezaji wengine wengi wako vizuri. Fantastic, fantastic, fantastic. Nini ambacho kinahitajika within 90 minutes ni kuweza kupata ushindi, pointi tatu muhimu katika mchezo huo. Tunafahamu vyema juu ya umuhimu wa mchezo huo dhidi ya Polisi Tanzania kwamba ni mchezo ambao utakwenda kutengeneza demarcation ama utofauti wa pointi baina ya Simba na of course na Yanga. So far so good ni point, of course ni mchezo muhimu, mchezo mzuri, ni mchezo ambao wanahitaji kupata ushindi. Naam, na huyo ni tunazungumzia Chadrack Boka ikiwa kwa amepita pale Clement Mzize na Farid Mariki Musa naye Kibwana Shomari. So hawa ni wamba wa Young Africans, wachezaji majadidi kabisa, wachezaji mahiri, na tunamzungumzia hapo Yao Kouassi Attohoula, lakini pia Mudathir Yahya, Sofa Aboutwalib Mshery na wachezaji wengine wengi ambao wanafanya kazi kubwa kuhakikisha.